Ni vizuri kukuona. Ni majira ya joto na katikati ya majira ya joto, au labda karibu na mwisho wa majira ya joto. Na natumaini umeweza kufurahia kidogo majira haya ya joto, kufanya kitu labda na familia au tu kutoka na kufurahia mapumziko kwa namna fulani. Lakini unajua, moja ya mambo ambayo ni ya kufurahisha kufanya wakati wa majira ya joto ni, bila shaka, kwenda kwenye bustani ya mandhari kama Fiesta Texas, Schlitterbahn. Unajua, tunazo hizo hapa karibu. Na siwezi kukuambia ni masaa mangapi nimekaa nikisubiri kwenye mistari kwenye bustani za mandhari. Na ninapoona mstari unaosema kitu kama, unajua, kusubiri ni masaa 2 au kusubiri ni masaa 3, mara moja nafikiria, ndiyo, hiyo inamaanisha sitapanda hiyo safari. Kama sitafanya hivyo. Hata hivyo, familia yangu wanafikiri tofauti na wanafikiri, hey, tuko hapa, tunaingia kwenye mstari na hivyo tunafanya. Na kila kitu kinaanza vizuri. Unajua, unafurahi, hey, tutapanda hii. Lakini baada ya dakika 20 za kusubiri, unaanza kuuliza swali hilo. Hii itachukua muda gani zaidi? Unatembea kupitia mstari ya foleni mbele na nyuma. Unapanda na kushuka ngazi. Unajua, ni joto. Umeshatoa pesa nyingi kuwa hapo, sivyo? Na baada ya saa moja, unaanza kuhoji kila uamuzi wa maisha uliowahi kufanya. Unaanza kusema, nini, nilifikaje hapa? Na kweli, naanza kuuliza, ninawezaje kutoka hapa? Unasema, nini, mpango wa kutoroka wa karibu zaidi ni upi? Usiwahi kuomba uvumilivu kwa njia. Unajua hilo, sivyo? Usiombe uvumilivu, kwa sababu njia ya kujifunza uvumilivu ni kwa kusubiri. Na kisha hatimaye unapanda safari, na ni dakika chache za msisimko safi, sivyo? Na yote inafaa wakati huo. Unashuka kwenye safari na kila mtu amechangamka na kufurahi. Tumefanya. Tumefanya. Lakini hapa ni kile nimegundua kuwa kweli. Sehemu kubwa ya maisha ya Kikristo si safari, ni mstari. Mara nyingi tunatazamia msisimko wa safari, lakini Mungu anafanya kazi wakati tunasubiri. Mungu anatufundisha kumtumaini wakati inaonekana kama mstari hauendi hata. Na wakati tunasubiri, tunaweza kuangalia nyuma na tunaweza kuona jinsi tulivyofika mbali, lakini hatujui ni muda gani wa kusubiri uliobaki. Na hatuwezi kweli kuona Mungu anafanya nini katika wakati wa kati. Tunangoja nini? Naam, baadhi yetu tunangoja majibu ya maswali yetu kwa mashaka yetu. Baadhi yetu tunangoja kitu kubadilika au sisi kubadilika. Baadhi yetu tunangoja uponyaji fulani kutokea. Unajua, ni rahisi kusubiri ikiwa unajua ni muda gani wa kusubiri utadumu. Lakini wakati hatuwezi kuona ni muda gani, inatufanya tuhoji. Na kitabu cha Agano la Kale cha Ruthu kinashughulikia swali hilo. Hakitupi ratiba, lakini tunachokiona ni mfano wa jinsi tunavyopaswa kutembea wakati tunasubiri. Na hivyo leo tutagundua hatua nne za uaminifu kutoka kwenye hadithi ya Ruthu. Hadithi ya Ruthu inatokea wakati wa giza zaidi kwa watu wa Mungu. Ilikuwa ni wakati wa njaa, maelewano ya kiroho na hasara ya kuvunja moyo. Kwa kweli, Ruthu na mama mkwe wake Naomi hawakuweza kuona jinsi hadithi yao ingekuwa inamalizika walipokuwa wakitembea kupitia hiyo. Lakini Mungu alikuwa akifanya kazi kimya kimya nyuma ya pazia kupitia maamuzi yao ya kawaida kuandika hadithi ya ajabu ya uaminifu, matumaini na ukombozi. Na hivyo, ikiwa unataka kufuatilia kwenye sehemu zako za kuunganisha kwenye programu ya Connection Church, basi unaweza kufanya hivyo. Hoja ya kwanza ni hii: uaminifu huchagua njia ya Mungu.
Hadithi ya Ruthu inaanza na huzuni na hasara. Naomi alikuwa amepoteza mume wake na wanawe wote wawili.
Na Ruthu alikuwa amepoteza mume wake ambaye alikuwa mmoja wa wana wa Naomi.
Alipoteza usalama wake na alipoteza mustakabali aliyokuwa ameutegemea.
Na wakati Naomi alipoamua kurudi Bethlehemu, alimhimiza na kumtia moyo Ruthu kubaki huko Moabu kuanza kujenga upya maisha yake tena.
Lakini Ruthu alichagua uaminifu badala ya faraja. Na bila dhamana yoyote kwamba mambo yangekuwa sawa, Ruthu alitoa ahadi hii kwa Naomi.
Katika kitabu cha Ruthu sura ya 1 mstari wa 16 alisema,
Unakwenda, nitaenda,
na unakokaa, nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako Mungu wangu.
Unakokufa, nitakufa, na hapo nitazikwa. Bwana na anitendee, iwe kwa ukali sana, ikiwa hata kifo kitakutenganisha wewe na mimi. Hiyo ni ahadi yenye nguvu, na kawaida, ikiwa umewahi kusikia hiyo hapo awali, unaweza kuwa umesikia katika muktadha wa sherehe ya harusi kama aina ya kiapo cha kimapenzi.
Lakini kwa kweli ni ahadi kati ya binti mkwe na mama mkwe, ambayo nadhani ni nzuri sana kwa sababu mama mkwe kawaida hupata sifa mbaya.
Lakini Ruthu hakuweza kuona wapi njia ya kwenda Bethlehemu ingempeleka. Alijua tu ni nani aliyemchagua, watu wa Naomi na Mungu wa Naomi.
Na alisema, watu wako ni wangu, Mungu wako ni wangu. Na Ruthu alijitolea kwa Naomi na kwa Mungu wa Naomi bila hata kujua mustakabali ungekuwa nini. Hakusubiri hali zake zibadilike ili aanze kuishi kwa uaminifu. Uaminifu wake ulianza wakati mustakabali wake ulikuwa bado haujulikani.
Na wakati mwingine tunachosema ni,
wakati nitakapofahamu Mungu anafanya nini, basi nitaanza kuwa mwaminifu.
Wakati msimu wangu wa maisha utakapokuwa rahisi, basi nitaanza kuhudumu.
Wakati fursa sahihi itakapokuja kwangu, basi nitaanza kuwa mwaminifu. Lakini uaminifu hauanzi wakati kila kitu kinaanza kueleweka.
Uaminifu huanza na hatua inayofuata sahihi.
Hatua inayofuata sahihi ya utiifu. Wakati Mungu anapotaka nimuatii, basi nafanya kile ninachohitaji kufanya wakati huo.
Huenda umesikia hili kwamba utiifu wa polepole si utiifu, sivyo?
Na hilo linatumika wakati Mungu anatuambia kuchukua hatua. Hatuhitaji kuona njia yote mbele yetu ili kuchukua hatua inayofuata ya uaminifu.
Usiruhusu kusubiri kukuzuia kutii.
Mstari wa nguvu wa wiki hii unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Kila wiki tunakuwa na mstari wa nguvu ambao tunashikilia hata kuuhifadhi, unajua, kuweka kwenye kioo cha bafuni au kuweka kwenye dashibodi yako ili uweze kuuona popote utakapouona zaidi.
Lakini hebu tuseme kwa sauti pamoja, hapa tunakwenda. Lakini wale wanaomsubiri Bwana watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watakimbia na hawatachoka. Watatembea na hawatazimia. Kumsubiri Mungu haimaanishi kwamba sifanyi chochote. Kusubiri ni kusubiri kwa bidii. Ninapomwamini Mungu kwa nguvu ninazohitaji kuchukua hatua hii inayofuata ya utii.
Lakini kama ungeweza kumtazama Ruthu katika siku nyingi, basi labda ungefikiria, vema, hapandi juu, hakimbii.
Alikuwa akienda shambani na kukusanya nafaka.
Na Mungu alimpa nguvu ya kuendelea kutembea.
Na alikuwa akifanya kazi kupitia kila hatua ya kawaida aliyochukua. Wakati mwingine Mungu hutupa nguvu ya kupaa na kukimbia. Lakini siku nyingi Mungu hutupa nguvu ya kuendelea kutembea. Hadithi ya Ruthu ni hadithi ya kutembea zaidi.
Aliondoka Moabu na maisha aliyoyajua.
Alitembea na Naomi hadi Bethlehemu.
Na kila hatua ya kawaida aliyochukua ilikuwa ikimsogeza karibu na karibu na kusudi la Mungu na mpango wake kwa maisha yake. Na huenda usione mpango mzima wa Mungu ukiwekwa mbele yako, lakini unaweza kufanya kwa uaminifu kile ambacho Mungu ameweka mbele yako leo.
Usiruhusu kusubiri kukuzuia kutii. Na pili, uaminifu hudumu katika mchakato. Wakati Ruthu na Naomi walipofika Bethlehemu, ilikuwa ni wakati mwafaka wa kwenda mashambani kuvuna nafaka.
Na walikuwa na njaa, walihitaji chakula.
Hakukuwa na muujiza wa papo hapo uliotokea.
Hakukuwa na muujiza mkubwa, na hakukuwa hata na ramani wazi au njia iliyowaonyesha walichohitaji kufanya. Kulikuwa tu na shamba lililohitaji kuvunwa. Kwa hiyo Ruthu akaanza kufanya kazi.
Katika kitabu cha Ruthu sura ya 2 mstari wa 2 inasema, na Ruthu Mmoabu akamwambia Naomi, "Niruhusu niende mashambani na kukusanya masalia ya nafaka nyuma ya yeyote ambaye machoni pake nitapata kibali." Naomi akamwambia, "Nenda binti yangu." Na kwa hivyo wakati huo na mahali hapo, Mungu alikuwa ameweka sheria hii, na
kulikuwa na amri iliyosema kwamba wakulima wa Israeli hawakupaswa kuvuna kila kona ya mashamba, na pia walipaswa
kuacha masalia ya yale yaliyokuwa yameanguka chini kwa ajili ya maskini na wageni na yatima na wajane, ili waende na wangeweza kuyakusanya wenyewe kujipatia riziki, na pia kuwapa heshima katika kazi yao. Haikuwapewa tu kama mpango wa kisasa wa misaada ya kijamii.
Walikwenda na kufanya kazi kwa ajili yake, lakini walikusanya masalia ya nafaka. Na hivyo ndivyo Ruthu alivyofanya. Alitembea nyuma ya wavunaji na alikusanya nafaka waliokuwa wameacha nyuma au walioidondosha.
Na hii ilikuwa kazi ngumu ya unyenyekevu ya kawaida. Ruth hakujua wakati huo kwamba Mungu alikuwa akifanya kazi nyuma ya pazia. Alikuwa tu akimhudumia mama mkwe wake, na alikuwa akifanya kile alichoweza kufanya na fursa za kawaida zilizowekwa mbele yake. Uaminifu wake wa kawaida ulimweka katika nafasi ambapo angepata uzoefu wa utoaji wa ajabu wa Mungu kwa maisha yake. Ruth aliendelea kufika kazini shambani.
Kwa kweli, unaweza hata kusema Ruth alikuwa bora katika shamba lake. Unaweza kusema hivyo, wengine wamesema.
Aliendelea kukusanya, aliendelea kuhudumia, aliendelea kuleta nyumbani nafaka. Tunapenda Mungu anapofanya kazi kupitia matukio makubwa ya miujiza, lakini kawaida Mungu hufanya kazi kupitia uaminifu wa kila siku.
Hiyo inamaanisha kwamba tunaendelea kuomba hata wakati hatuoni majibu ya maombi yetu. Tunaendelea kuhudumia hata tunapohisi kama tunapuuzwa na tunapochoka. Mungu anaheshimu kazi ya uaminifu, na tunahitaji kuendelea kuwajali watu ambao Mungu ameweka mbele yetu, na tunahitaji kuendelea kuchukua hatua sahihi zinazofuata. Hatutumi neno utawala sana siku hizi, lakini jinsi ninavyofikiria neno utawala ni mkono wa Mungu. Kwamba utawala ni wakati Mungu anachukua matukio ya kawaida na kuyafanya kuwa hali na matokeo ya ajabu kwa maisha yetu. Shamba la Ruth lilionekana la kawaida sana. Halikuwa chochote ila udongo na nafaka, lakini halikuwa la kutojali. Shamba alilofanyia kazi pia lilikuwa mahali ambapo Mungu alikuwa akiandika ukombozi kimya kimya katika hadithi yake. Usichanganye kawaida na kutokuwa muhimu. Usichanganye kawaida na kutokuwa muhimu. Unaweza kuhisi kama uko tu shambani mwako ukikusanya mabaki ambayo watu wengine wameacha nyuma, lakini Mungu anaweza kuwa anafanya zaidi kupitia utiifu wako kuliko unavyoweza kuona sasa hivi. Wakati mwingine uaminifu unaonekana zaidi kama kukusanya nafaka kuliko kuruka juu. Na shamba ambalo umeitwa linaweza kuwa ofisi, linaweza kuwa darasa, linaweza kuwa eneo la ujenzi, inaweza kuwa kulea watoto, kumtunza mzazi mzee, kujenga upya ndoa, kuhudumu katika timu ya huduma au kupitia msimu ambao usingechagua binafsi. Lakini popote Mungu amekupanda leo, hilo ndilo shamba lako, na jukumu lako ni kuwa mwaminifu hapo hapo. Usiruhusu kusubiri kukuzuia kutii. Na pia uaminifu unatumaini kwamba Mungu atatoa. Ruth sura ya 2 mstari wa 3 inasema, basi akaenda nje na kuingia shambani na kuanza kuokota nyuma ya wavunaji. Ilivyotokea, alikuwa akifanya kazi katika shamba lililokuwa la Boazi, ambaye alikuwa kutoka ukoo wa Elimeleki. Wakati huo Boazi alifika kutoka Bethlehemu na kuwasalimu wavunaji, Bwana awe nanyi. Bwana awabariki, wakajibu. Angalia kwamba mstari huo unasema ilivyotokea, alikuwa akifanya kazi katika shamba lililokuwa la Boazi. Ona, kutoka kwa mtazamo wa Ruth ilionekana tu kama ajali, lakini unapoona picha kubwa unaona kwamba ilikuwa wazi mkono wa Mungu ukifanya kazi. Unaona kwamba ilikuwa wazi mkono wa Mungu ukifanya kazi. Hakuna bahati mbaya kwa wale wanaompenda Mungu na wameitwa kulingana na kusudi lake. Badala yake, mimi huiita matukio ya Mungu. Matukio ya Mungu. Yeye, ingawa Mungu hazungumzwi sana katika kitabu cha Ruth, unaona mkono wa Mungu kupitia kila sehemu ya Mungu alikuwa akifanya kazi katika uamuzi wa Ruth kwenda shambani, na Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia tabia ya Boazi na ukarimu wake, na Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia sheria hiyo iliyowajali wahitaji. Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia yote yaliyokuwa yakitokea, ingawa hakuna mmoja wao aliyeweza kuelewa kikamilifu kile Mungu alikuwa akifanya wakati huo. Ukimya wa Mungu sio kutokuwepo kwa Mungu. Wakati mwingine Mungu hufanya kazi kupitia mkono unaoonekana wa miujiza. Lakini mara nyingi Mungu anafanya kazi kupitia mkono wake usioonekana wa utawala, na wakati huwezi kuona mkono wa Mungu, unaweza kuamini moyo wa Mungu. Katika Ruth sura ya 3, Naomi alitambua kwamba Boazi angeweza kuwa mkombozi wa familia ya Ruth. Mkombozi wa familia. Wakati huo alikuwa jamaa wa karibu wa kiume ambaye alikuwa na haki na jukumu la kumwokoa mwanafamilia kutoka hasara kubwa. Na chini ya sheria ya Agano la Kale, angeweza kurejesha mali ya familia, angeweza kumsaidia jamaa kutoka kwenye umaskini, na angeweza kuhifadhi ukoo wa familia baada ya kifo cha mwanaume. Kwa hiyo Naomi alimwambia Ruth aende kwa Boazi faragani kwenye sakafu ya kupuria, na Ruth akafuata ushauri na maelekezo ya Naomi. Alienda na akalala miguuni pake, na akauliza kama angeweza kumfunika na kifuniko chake, ambacho kilikuwa njia ya heshima kumjulisha kwamba alikuwa tayari, kwamba angekuwa tayari kumwoa na kwamba angeweza kuwa mkombozi wa familia yake.
Kwa hiyo Boazi alimwangalia Ruth,
akamsifu kwa tabia yake na akakubali kwamba angemwoa. Lakini tatizo lilikuwa jamaa mwingine tayari alikuwa na haki ya kisheria kuwa mkombozi wake.
Kwa hiyo Boazi alisema,
"Nitashughulikia hili," na akampa Ruth nafaka. Akasema, "Nenda nyumbani, nitashughulikia hili." Na alikuwa akifanya hivi kama ahadi kwake. Ruth alikuwa amefanya kila alichoweza kufanya, na kwa hiyo Naomi kisha katika mstari wa 18 alisema, inasema, kisha Naomi alisema, "Subiri,
Subiri binti yangu,
mpaka utakapojua kinachotokea, kwa maana mtu huyo hatatumzika mpaka jambo hili litakapomalizika leo." Naomi alimwambia Ruth asubiri. Walijua Boazi hangeacha mpaka awe amefanya mipango yote ya wao kuoana. Sasa kuna wakati wa kutenda kwa uaminifu na kuna wakati wa kusubiri kwa imani.
Imani inajua wakati wa kufanya kazi,
na imani inajua wakati wa kusubiri.
Na kwa hiyo Ruth alisubiri na kuamini. Kusubiri kibiblia si kujisalimisha kwa kukata tamaa, kuinua mikono juu na kusema nimekata tamaa.
Tunatii kila kitu ambacho Mungu anatueleza kufanya na tunamwamini kwa kile ambacho ni yeye tu anaweza kufanya.
Njia moja tunavyosema hili
ni kufanya kazi kana kwamba inategemea wewe na kuomba kana kwamba inategemea Mungu. Lakini wakati wa kusubiri si wakati uliopotea, wakati Mungu anafanya kazi katika maisha yetu.
Anatuweka mahali anapotaka tuwe.
Anatenda kazi katika maeneo ambayo hatuwezi kuona wakati huo.
Usiruhusu kusubiri kukuzuia kutii.
Na kisha hatimaye uaminifu unashiriki katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo sasa tunaweza kuangalia nyuma kwenye hadithi ya Ruth na tunaweza kuona kwamba ingawa alifikiri alikuwa tu anakusanya nafaka shambani ili kulisha wajane wawili, Mungu alikuwa akifanya kitu kikubwa zaidi.
Alikuwa akileta familia pamoja kwa ajili ya misheni.
Katika kitabu cha Ruth sura ya 4 mstari wa 13 inasema, kwa hiyo Boazi alimchukua Ruth na akawa mke wake. Alipofanya mapenzi naye, Bwana alimwezesha kupata mimba na akazaa mtoto wa kiume. Ruth aliolewa na Boazi na walipata mtoto wa kiume aitwaye Obedi.
Na katika mstari wa 17 inasema,
wanawake waliokuwa wakiishi pale walisema, Naomi ana mtoto wa kiume, na wakamwita Obedi.
Alikuwa baba wa Yese, baba wa Daudi.
Tazama, Ruth hangeweza kutabiri yote haya alipokuwa huko nje kwenye jua kali shambani akikusanya nafaka. Uaminifu wake rahisi ukawa sehemu ya kitu kikubwa zaidi kuliko alivyoweza kufikiria. Hakujua kwamba Mungu angeutumia uaminifu wake kuleta tumaini kwa Naomi. Hakujua kwamba familia yake ingekuwa sehemu ya ukoo wa kifalme wa Israeli, kwamba Obedi akawa baba wa Yese, Yese akawa baba wa Daudi, na karibu karne 11 baadaye Yesu alizaliwa kutoka ukoo wa Daudi.
Hakuwa na wazo kwamba Masihi angekuja kupitia familia yake vizazi vingi baadaye.
Ruth aliona shamba na Mungu aliona familia. Ruth alikuwa na Mungu alikuwa akiandika historia. Mungu alikuwa akifanya kazi kupitia utii wa uaminifu, na uaminifu wako leo unakuandaa kwa kile ambacho Mungu anaweza kukuamini nacho kesho. Hatuwezi kudhibiti jinsi hadithi itakavyomalizika, lakini tunaweza kufanya kile ambacho Mungu anatueleza kufanya leo. Kinachohisi kidogo mikononi mwako kinaweza kuwa muhimu katika mpango wa Mungu.
Kinachohisi kidogo mikononi mwako kinaweza kuwa muhimu katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo usiruhusu kusubiri kukuzuia kutii. Ruth hangeweza kuona kwamba vizazi ambavyo vingefuata baada ya uaminifu wake, urithi aliyokuwa anaacha. Hakujua jina la Obedi au Yese au Daudi alipokuwa akitembea kwenye shamba hilo, na hakukuwa na njia ya kufikiria kwamba hadithi yake ingekuwa sehemu ya ukoo wa familia ya Yesu.
Na ndivyo uaminifu unavyofanya kazi.
Kwa kawaida hatuoni kila kitu ambacho Mungu anafanya wakati tunasubiri. Na kama kanisa tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukihudumu, tumekuwa tukitoa, tumekuwa tukiwekeza katika kizazi kijacho. Na wakati mwingine tunajiuliza kama matendo haya ya kawaida ya uaminifu kweli yanafanya tofauti. Na wiki hii kwenye kambi tuliona sehemu ya jibu. Na kwa hiyo nataka umsikie mmoja wa wanafunzi wetu aitwaye Roslyn, ambaye alikuwa kama asiyeamini Mungu, na wiki hii alishiriki hadithi yake ya jinsi alivyoweka imani yake kwa Yesu.
Katika darasa la tano, kwa hiyo nilikuwa na umri wa miaka 10, nilikuwa asiyeamini Mungu na sikuamini Mungu kwa sababu nilikuwa napitia mambo mengi. Nilikuwa nikihangaika na uraibu na kama kulinganisha, na nilikuwa na wasiwasi mwingi na nilikuwa na huzuni, na kwa hiyo nilikuwa kama hakuna njia, kama siwezi, ninapitia haya yote, Mungu anawezaje kuwa halisi? Kisha niliitwa YNG na mwanzoni nilisema hapana, nilikuwa kama hapana, na nilikuwa nikijiambia sitaabudu Mungu ambaye siamini. Na kisha aliendelea kunialika. Alikuwa kama njoo njoo, ni furaha sana, kama nadhani itakuwa nzuri sana kwako na kufungua akili. Sawa, na nilienda, na usiku huo ilikuwa mara ya kwanza kabisa nilipiga magoti. Na nilikuwa kama sijui ninaomba kwa nani, sijui ninaomba kwa nini, lakini ninaomba. Na kama uko halisi, nataka unionyeshe hilo. Nipe ishara, nionyeshe uko katika maisha yangu. Na alifanya hivyo. Alifanya kweli, alibadilisha maisha yangu kwa njia nyingi. Lakini hakika nilianguka tena katika baadhi ya uraibu huo, na nilianguka tena katika huzuni. Na kwa hiyo nilikuwa nimepiga magoti na nilikuwa nikiabudu, na nilikuwa kama nikijiambia kama unaendelea kufanya hivi, lakini unajua ukitoka kambini utakuwa na vishawishi vingi zaidi. Na najua nikibatizwa nitajishikilia zaidi kwa uwajibikaji huo.
Sitaki tuwe tunajificha tena kutoka kwa Mungu wakati anachosema, hey, niletee. Njoo hapa, niletee uharibifu wako wote. Leta mizigo yako yote, huzuni yako, niko hapa. Unachotakiwa kufanya ni niletee. Sijakasirika na wewe. Yuko hapo kukutana na wewe pale ulipo.
Nadhani kuingia kama kwenye bafu ya ubatizo huku nikifikiria kama nilikuwa mara moja asiyeamini Mungu. Nilikuwa mtu ambaye hakuamini haya. Kama hii ilikuwa kwangu, kama kubatizwa ilikuwa tu unaingia kwenye maji na kuzamishwa na kusema oh, unatoa maisha yako kwa Mungu huyo. Lakini kuwa ndani ya maji, kuwa mtu anayebatizwa ni jambo linalobadilisha maisha. Ni kama sio tu kuzamishwa kwenye maji, ni unatoa maisha yako kwa Yesu. Unamwonyesha kuwa wewe ni zaidi ya hayo. Unamwonyesha kuwa unataka kuwa mwanafunzi, unataka kutoa maisha yako kwake, kwamba chochote ninachopitia, mambo ambayo watu wengine wanapitia, unatoa maisha yako kwao. Na kufikiria kwamba wakati mmoja sikuamini katika hilo, huo ulikuwa wakati wa giza zaidi wa maisha yangu, kwa sababu sikuwa na Mungu. Sikujua kusudi langu. Kusudi langu lilikuwa tu kuwa duniani na kisha kuondoka, na kukuwa na baada ya hapo. Na kufikiria kwamba kulikuwa na wakati ambapo sikuamini kulikuwa na mbingu, lakini mimi ni kama yote ninayotaka kufanya ni kuingia mbinguni, kuwa mwanafunzi huyo na kuwa na Mungu milele. Namaanisha ni kitu cha kushangaza sana kwangu.
Ndiyo, na hiyo marafiki zangu, ndiyo sababu tunabaki waaminifu.
Ndiyo sababu tunafanya kile tunachofanya, kwa sababu kila maombi yanahesabika, kila mtu wa timu ya ndoto anayehudumu anahesabika, kila mwaliko, kila dola inayowekezwa inahesabika. Na tunachofanya ni kuandaa maeneo ambapo watu wanaweza kuja na wanaweza kuwa na fursa bora ya kukutana na Yesu. Familia zinaweza kupata jamii, na hadithi kama ile tuliyosikia zinaweza kutokea tena na tena. Kwa hivyo leo tumekuwa tukitarajia kuleta sadaka yetu ya Awe Sama kusaidia kufadhili hatua zetu zijazo kama kanisa.
Unajua, tunaweza kuangalia ardhi isiyoendelezwa na tunaweza kuona udongo, lakini Mungu anaona maeneo ambapo maisha ya watoto na wanafunzi na familia yatabadilishwa na nguvu ya Yesu.
Na kama Ruthu, hatujui kila jina na hatujui kila hadithi itakayotokana na uaminifu wetu leo, lakini tunaweza kuwa sehemu ya uaminifu ya kile Mungu anachofanya kupitia kanisa letu na kile Mungu anachotayarisha kwa ajili ya siku zijazo. Sadaka hii tunayoleta si kuhusu shinikizo,
ni fursa tu ya kushiriki katika kusudi la Mungu.
Kwa hivyo uliza, ni nini ambacho Mungu angependa uwe mwaminifu nacho leo? Kisha fanya kile anachoweka moyoni mwako. Tuchukue bahasha zetu za sadaka ya majira ya joto, na kwa dakika moja baada ya kuomba tutazileta mbele. Ikiwa umechagua kutoa mtandaoni, basi au kupitia njia hizo za kielektroniki, basi endelea tu na chukua bahasha hata hivyo, na andika jina lako na sema mtandaoni. Unaweza tu kuandika hivyo hapo ili uweze kushiriki kimwili kuwa sehemu ya hii, na tutaziweka kwenye masanduku.
Nataka tusimame na bahasha zetu na tuombe pamoja.
Mungu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa wema wako. Asante kwa timu zetu za misheni na kambi zetu na yote ambayo umefanya kupitia majira haya ya joto, kupitia huduma ambazo zimefanyika hata duniani kote. Tunaomba kwamba Mungu uchukue sadaka yetu leo, uibariki na uiongeze, uikuze, uitumie kwa kile ulichotayarisha kwa ajili ya siku zetu zijazo. Na naomba Mungu kwamba unavyofanya hivyo, unabariki kila mtu anayechukua hatua inayofuata ya utii kwa kukufuata.
Tunakushukuru na tunaomba haya kwa jina la Yesu. Amina.
Sawa, endelea na anza kuleta sadaka yako mbele. Na usiende popote kwa sababu bado lazima nitue ndege hii, sawa? Tutazungumza kidogo zaidi tunapohitimisha. Lakini tuendelee kuleta hii kama wakati wenye nguvu kwa Mungu. Hizi daima ni zenye nguvu kwa sababu najua kwamba kila hatua inachukua uaminifu, inachukua kujitolea, na Mungu anaona, na Mungu atabariki na kuheshimu hilo. Unajua, Boazi alikuwa mkombozi kwa Ruthu. Alitumia nafasi yake, alitumia rasilimali zake kumwokoa na kumlinda na kumhudumia Ruthu na Naomi. Lakini kile Boazi alichofanya kilikuwa picha ya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu alikuwa akielekeza kwa mkombozi wetu wa mwisho ambaye ni mwaminifu na wa kweli, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitoa maisha yake msalabani ili tuweze kuwa na uzima.
Na alifufuka tena
ili uweze kumjua na kuingia katika uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Na kwa sababu Yesu amekuwa mwaminifu sana kwetu, tunaweza kubaki waaminifu kwake hata katika nyakati za kati. Hata kama uko katika wakati sasa ambapo unahisi kama unasubiri, hauko mahali ulipokuwa, lakini bado haujafika mahali unapotumaini kuwa au mahali Mungu anakuletea.
Hujui ni muda gani msimu huu utadumu, lakini nakwambia
Mungu anafanya kazi katikati sasa hivi. Anafanya kazi kupitia uaminifu wako. Na kitabu cha Ruthu kinatuonyesha kwamba Mungu yupo na anafanya kazi hata wakati huwezi kuona. Kwa hivyo kama Ruthu, endelea kuonekana. Endelea kukusanya nafaka hiyo. Endelea kuomba, endelea kuhudumu, endelea kupenda. Endelea kufanya jambo linalofuata sahihi ambalo Mungu ameweka mbele yako. Na kwa baadhi yetu, jambo linalofuata sahihi ni kujisalimisha kwake, kumwamini na maisha yetu. Nataka tuinamisha vichwa vyetu sasa hivi ikiwa unaweza. Na nataka kuomba. Mungu, asante kwa kazi unayofanya katika maisha yetu. Hata katikati, Mungu, kwamba unatembea katika maisha yetu. Unafanya kazi nyuma ya pazia, hadithi kubwa zaidi, Mungu. Na mahali petu salama zaidi na mahali petu bora zaidi ni kuwa katikati ya mikono yako, katikati ya mipango yako na katikati ya kusudi lako. Na kwa baadhi leo, uko tayari kuinua mikono yako kwa kujisalimisha na kusema, nahitaji Yesu. Ikiwa leo ni siku yako ya kuweka imani yako na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, je, unaweza kuinua mkono wako hewani popote ulipo? Huu ni wakati wako. Hii ni fursa yako. Sawa, Mungu anaona mkono wako. Huu ni wakati wa maana. Hii ni hatua ya uaminifu, sawa? Na nataka tu kuuliza sasa hivi kwamba ikiwa unainua mkono wako, je, unaweza kuomba sala hii pamoja nami? Kusema, Mpendwa Yesu, na kuhitaji moyoni mwangu na katika maisha yangu. Sitaki kuishi siku nyingine mbali na wewe. Ninaomba kwamba unibadilishe kutoka ndani kwenda nje, kwamba unisamehe na kwamba unijaze na Roho wako Mtakatifu, ili niweze kuishi kwa ajili yako na kutembea nawe kila siku ya maisha yangu. Na hata sielewi yote, lakini kwa kile ulichonipa, nikijua kwamba unanivuta, ninakuamini na maisha yangu. Na ninaomba haya kwa jina la Yesu. Amina.